Shilingi 150 kwa wiki, bonyeza nyota kupata wimbo huu.
Ndiyo maana niko naye, namfagilia mpenzi mpenzi, inshallah nitadumu naye, nimemtimia kichizi.
Halo.
Salamu alaikum Hadija.
Alaikum salam.
Najua saizi unaandaa maanjumati. Eti shoga yangu nasikia umeachwa, mmeachana na Kipepe.
Lini? Ndio kwanza niasikie mapya.
Sio kweli?
Sio kweli, labda mtu aje hapa nyumbani kwangu alafu ndo aseme labda nimeachwa.
Ah, kwa hiyo mumeo bado uko naye.
Nipo naye. Sijaachwa ndugu yangu, kwa nini nikuongopee? Kwa nini niwe nimeachwa alafu nisikwambie kwamba nimeachwa, niseme sijaachwa?
Alafu watu wameangalia kwenye akaunti yako ya Instagram umeandika alone sijui but happy.
Kwa hiyo ndo anaona nimeachwa, nimepewa talaka.
Ulivyoandika vile tu watu wakajua ehe.
Dunia.
Sasa mbona cheka shoga yangu?
Nacheka, tumefurahi.
Kwa sio kweli eh?
Sijaachwa, niko na mume wangu, na kama mtu anataka ushahidi aje muda kufuturu aone tunavyofuturu pamoja.
Aya, maana kuna jamaa katoka Muscat alikuwa anasema kama kaachwa Hadija Yusuph basi mimi nimuoe.
Mimi bado na mume wangu, sijaachwa. Haya, sijaachwa, bado niko na mume wangu.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu awaeke adumishe pendo lenu.
Amina, inshallah. Ndo aseme labda nimeachwa.
Ah, kwa hiyo mumeo bado uko naye.
Nipo naye. Sijaachwa ndugu yangu, kwa nini nikuongopee? Kwa nini niwe nimeachwa alafu nisikwambie kwamba nimeachwa, niseme sijaachwa?
Alafu watu wameangalia kwenye akaunti yako ya Instagram umeandika alone sijui but happy.
Kwa hiyo ndo anaona nimeachwa, nimepewa talaka.
Nyota kupata wimbo huu.
Ndiyo maana niko naye, namfagilia mpenzi mpenzi, inshallah nitadumu naye, nimemtimia kichizi.
Halo.
Sama
Shilingi 150 kwa wiki, bonyeza.
Kaka.
ulivyoandika vile tu watu wakajua ehe.
Dunia.
Sasa mbona cheka shoga yangu?
Nacheka, tumefurahi.
Kwa sio kweli eh?
Sijaachwa, niko na mume wangu, na kama mtu anataka ushahidi aje muda kufuturu aone.
Alaikum Hadija.
Alaikum salam.
Najua saizi unaandaa maanjumati. Eti shoga yangu nasikia umeachwa, mmeachana na Kipepe.
Lini? Ndio kwanza niasikie mapya.
Sio kweli?
Sio kweli, labda mtu aje hapa nyumbani kwangu alafu